Wenyeji Morocco na Angola walifuzu kwa mechi za nusu fainali za mashindano yanayoendelea kuwania kombe la bara Afrika la futsal. Morocco almaarufu Atlas Lions iliandikisha ushindi wa 13-0 dhidi ya Zambia kwenye mechi iliyochezwa katika ukumbi wa Moulay Abdellah, huku Angola ikilemea Ghana mabao 11-3. Leo usiku Libya itachuana na Namibia, nayo Mauritania imenyana na Misri. Mechi hizo zitapeperushwa moja kwa moja kwenye runinga ya KBC Channel 1 na Y254.
Timu ya Morocco chini ya ukufunzi wa Hikam Digud ilitawala mechi hiyo tangu mwanzoni, huku nahodha Sifun El Masra akifunga bao la kwanza dakika 2 baada ya mechi hiyo kuanza.
Fired them in front after 3.5 minutes. Soufiane El Mezra. It was quick.
Idris Rais El Feni aliongeza bao la pili kabla ya Ismail Amazal na Sifun Cherio kufunga mabao mengine matatu.
Five, another Shirawi goal, an own goal, an open.
Idris Feni na Anas Elian walifungia Morocco mabao mengine matatu na kuandikisha jumla ya mabao 8-0 kabla ya kipindi cha kwanza kukamilika. Morocco waliingia katika kipindi cha pili wakiwa wamemakinika na kujihakikishia ushindi wa mabao 13-0 dhidi ya Zambia. Wakati huo huo, Angola iliilemea Ghana mabao 11-3 na kufuzu kushiriki michuano ya nusu fainali.
Surely an opportunity, and what a goal that is by Zambia. Finally get their name.
Angola ilimaliza ya pili kundini ba alama 3 mbele ya Zambia, huku Ghana ikimaliza ya mwisho bila alama.
It could be 5-1, and it is. And Shirawi.
Morocco itachuana na timu itakayomaliza ya pili kundini ba, huku Angola ikicheza na mshindi wa kundi ba Ijumaa hii. Leo usiku Libya itachuana na Namibia, nayo Mauritania icheze na Misri. Mechi hizo zitapeperushwa moja kwa moja kwenye runinga ya KBC Channel 1 na Y254. King'ori Mwangi, Darubini Michezo.